Mwanamke Yezebeli alipoanza kuitawala Israeli na yeye kuwa ndiye mwenye maamuzi yote nchini Israeli, alisababisha laana ya mvua kutokunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Ni hatari sana mkuu wangu. Hebu tuangalie leo kisa cha mwanamke Yezebeli aliyekuwa na kichwa kibovu sana kiasi kwamba akasababisha majanga katika taifa teule la Mungu la wana wa Israeli, taifa ambalo Mungu alikuwa amelichagua kulitenga kwa ajili ya utukufu wake, taifa ambalo Mungu alisema lisichangamane na mataifa mengine ya nje, maana hayo mataifa mengine yalikuwa yanaikodolea macho dhahabu ya Israeli na rasilimali nyingi zilizokuwepo hapo Israeli kwa wakati huo. Kifupi ni kwamba Mungu Mwenyezi aliwakataza kuweka ushirikiano wa kimataifa na mataifa kibeberu kwa dunia yao ya wakati huo, ambapo mataifa hayo makubwa yalikuwa kama vile Misri, Babeli ya mtaalam Nebukadneza, Midiani na kadhalika. Lakini sasa alipoingia mwanamke kahaba Yezebeli, mwanamke mwenye kupaka wanja machoni kama zilivyokuwa desturi za makahaba, ndiyo maana anaitwa mama wa ukahaba kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinavyomwelezea. Lakini mwanamke mwenye kurembua macho kila alipokuwa mbele ya kadamnasi ya watu akitoa hotuba zake, mwanamke mwenye hila aliyekuwa akiwabambikia watu kesi mbaya za uhaini, hasa wale waliokuwa wanaonekana kwenda kinyume na mawazo yake au kupinga alivyokuwa anaendesha nchi. Mfano, alimbambikia kesi ya uhaini Nabothi Mwisraeli aliyekataa kumuuzia mfalme shamba la mizabibu ili mfalme alifanye liwe la mboga mboga. Ni Yezebeli ndiye aliyetengeneza mpango wa kumuua Naboth kwa kumsingizia maneno ya uongo, eti kumtukana Mungu na mfalme pia. Akapelekwa mahakamani akasomewa mashitaka ya uongo, kisha akahukumiwa kunyongwa na akapelekwa mbele ya watu wabaya wakampiga kwa mawe mpaka akafa. Kisa ni mwanamke mchawi Yezebeli. Kasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 21 1:16. Huyu alikuwa tofauti kabisa na mtangulizi wake ambaye alikuwa ni Ahabu. Hata kama Ahabu alikuwa hamjui sana Mungu kama baba yake mzee Daudi mwana wa Yese, lakini angalau kauli za kuambia watu mtegemeeni Mungu atatusaidia zilikuwa sio haba kinywani mwake, maana mtangulizi wake Ahabu angalau alikuwa na hofu ya Mungu ndani yake, lakini sio huyu mwanamke Yezebeli aliyeupata ufalme wa Israeli kwa bahati nasibu tu, maana hakustahili hata kuwa malkia wa Israeli, ni basi tu ilikuwa ni bahati ya mtende kuota jangwani. Hebu tumfahamu Yezebeli ni nani japo kwa ufupi. Yezebeli alikuwa binti wa mfalme Ethbaali wa Sidoni. Soma Wafalme wa Kwanza 16:31. Nchi ya Sidoni ilikuwa kaskazini mwa Israeli, kwa sasa ni sehemu ya taifa la Lebanon. Wasidoni walikuwa wanaabudu mungu wao aliyeitwa Baali. Mfalme Ahabu wa Israeli alimuoa Yezebeli na kumleta Israeli kuwa malkia. Kumbuka, Yezebeli alipata umalikia kwa bahati tu, maana haikuwa desturi ya Wayahudi kuoa Wasidoni. Alikuwa mama wa uongo. Ufunuo 2:20. Siku chache za mwanzo Yezebeli alijifanya mwenye hekima na mpenda haki. Aliungwa mkono na watu wote wenye akili katika Israeli, lakini ghafla akabadilika na kuamuru ibada za Baali ndani ya Israeli. Yaani akaleta ibada ambazo mtangulizi wake aliyempa huo malikia hakuwa na desturi ya ibada za namna hiyo. Maana mfalme Ahabu kila mahali alikuwa anamtanguliza Mungu katika kila jambo na kuambia watu wa Israeli wamtegemee Mungu tu, atasaidia na kuwavusha kwa kila jambo. Lakini Malkia Yezebeli alipokamata ufalme wa Israeli sawasawa, alileta ibada za sanamu ndani ya ufalme wa Israeli, wakati yeye mwenyewe alikuwa sio Myahudi. Alikuwa ni mwanamke mchawi hakika, aliyeamini katika ushirikina sana na siyo kwenye kumwamini Mungu, kiasi kwamba majanga ya dunia yalipotokea kama hili janga lililoivamia dunia la Uviko 19, Yezebeli hakuwahi kusikika akisema mtangulizeni Mungu kama mfalme Ahabu Alivyokuwa akisema wakati wote, kiasi kwamba Malkia Yezebeli akawa na nguvu mpaka ya kumwendesha mfalme Ahabu, naye Ahabu akaingia kwenye mtego wa mwanamama Yezebeli. Wakati wa utawala wake kulizuka njaa kubwa mno iliyoitikisa dunia, lakini Yezebeli kamwe hakusema tumtegemee Mungu kama mtangulizi wake. Yeye aliendelea na ibada za sanamu huku akiamini zaidi katika diplomasia ya kushirikiana na jumuiya za kimataifa. Hakutaka nchi ya Israeli jitenge kama kisiwa, wakati Mungu Mwenyezi aliwaagiza kuwa wasishirikiane na mataifa mengine ya nje, maana wataumia. Hivyo basi, hayo mapicha picha yote mwanamke huyo kumsahau Mungu Mwenyezi na kuanza kuabudu masanamu, huku akiamini zaidi katika ushirikiano na mataifa makubwa, huku akiwa amemwacha Mungu Mwenyezi, ndicho kitu kilicholeta laana katika taifa la Israeli. Kulitokea ukame wa mvua kutokunyesha miaka 3 na miezi 6. Kasome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17:1. Kwa nini haya yote yalitokea? Ni kwa sababu ya matendo mabaya ya huyu mwanamke Yezebeli aliyekuwa anatumainia zaidi ushirikiano wa kimataifa na mataifa mengine, huku akilaumu kuwa mtangulizi wake Ahabu alikuwa ameharibu sana ushirikiano na mataifa mengine. Yeye hakutaka tu kujitenga kama kisiwa bila kujua taratibu za nchi ya Israeli, kuwa Mungu Mwenyezi aliwaagiza wasishirikiane na mataifa mengine, maana wataacha kumtegemea Mungu Mwenyezi na wataanza kuwatumainia wanadamu, ambapo mambo hayo yangekuwa ni mtego na laana kwao. Yeremia 17:5-8. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Mwanamke Yezebeli, neno la Mungu kwenye kinywa chake kilikuwa adimu sana. Kulisikia likitamkwa hata salamu zake ndani yake lilikuwa hauwezi kusikia neno la Mungu likitajwa. Ndiyo maana Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi, alikasirika, ikabidi amtumie Nabii Eliya kutangaza ukame wa miaka 3.5 bila mvua kunyesha, na watu walipata taabu kweli kweli. Lakini yeye Yezebeli hakujali hilo. Aliendelea na ziara za kwenda nje ya nchi kuonana na viongozi wa mataifa mengine, kufanya nao urafiki, mambo ambayo Mungu Mwenyezi alikuwa ameyakataza kwa wana wa Israeli, ila yeye hakujali. Anyway, hata hivyo alikuwa ni Msidoni, hakuwa Myahudi. Hata nchi ya Israeli ingevurugika, yeye hakujali hilo. Watu wa dini mbalimbali kwa wakati huo walijitahidi sana kufunga kwa maombi ili angalau Mungu Mwenyezi alete mvua, lakini maombi yao hayakusikiwa juu mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu si watu waliokuwa wamemkosea Mungu, bali ni kiongozi wao ndiye aliyekuwa anawakosesha watu kwa Mungu. Hata neema ya mvua ikaondoka juu ya taifa na badala yake ni jua lilikuwa linawaka, utadhani limeshushwa zaidi. Mungu Mwenyezi anataka viongozi wamjue yeye, maana kupitia kiongozi nchi inaweza kupata neema au ikapata laana. Zekaria 13:7b. Mpige mchungaji nao kondoo watatawanyika, nami nitaugeuza mkono wangu juu ya wadogo. Ndiyo maana Mungu hakusikia maombi ya watu wengine. Alikuwa anataka kumuona Yezebeli anaachana na mambo ya ibada za mashetani na kumrudia yeye Mungu Mwenyezi. Lakini kwa bahati mbaya Yezebeli hakufanya hivyo. Aliendelea kukaza shingo yake ngumu mpaka alivyokufa kifo kibaya, tena cha aibu sana. Maana ya simulizi hii: unapokuwa kiongozi, jua wewe ni lango la kupitisha neema na baraka au kupitisha laana na mabaya kwa taifa lako. Unapoacha kumtumainia Mungu aliyekupa hiyo nafasi, jua kuwa walikuwepo miamba kama wakina Nebukadneza, ambao ufalme mikononi mwao ulikuwa imara sana, lakini bado ulikuja ukanyang'anywa wakapewa Waamedi na Waajemi. Unapokuwa kiongozi usijisahau kwa yuko Mungu Mwenyezi muumba mbingu na ardhi aliyekupa hiyo nafasi. Mkumbuke yeye. Usizitegemea akili zako na ushirikina wako, huku ukitegemea msaada kutoka mataifa mengine makubwa duniani. Jua ipo siku utaaibika kwa majanga kutokea na kushindwa kuyatatua. Haya, msaafu mtakatifu na kataza mtu kushirikiana sana na mataifa mengine, eti kuogopa kujitenga kama kisiwa, kama Yezebeli alivyoogopa kujitenga kama kisiwa. Qur'ani 20:117 hadi 121. Tukasema, ewe Adam, hakika huyu ni adui yako na wa mkeo, basi asikutoeni katika bustani hii mkaingia mashakani. Hakika humo hutakuwa na njaa wala hutakuwa uchi, na hakika hutapata kiu humo wala hutapata joto. Lakini shetani alimtia wasiwasi, akamwambia, ewe Adamu, nikujulishe mti wa kuishi milele na ufalme usiokoma? Basi wakaula wote wawili, na uchi wao ukawadhihirikia, na wakaanza kujibandika majani ya bustani. Na Adamu akamwasi Mola wake mlezi na akapotea njia. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Asante.